Licha ya kufika dakika chache baada ya saa 5 wakiwa wamejiandaa kujadiliana na tume ya IEBC na wapinzani wao wa chama cha Jubilee, vinara wa NASA walilazimika kuondoka wakisema wana Jubilee walichelewa kufika. La mno hata hivyo likiwa hali kwamba IEBC iliyokabidhi stakabadhi inayotoa mapendekezo ya IEBC katika maandalizi ya uchaguzi zikisalia siku 34 kabla ya kinyang'anyiro hicho. IEBC ikiashiria kusudi la kuchapisha karatasi za kupigia kura katika kampuni walioitumia katika uchaguzi uliopita Al Ghurair huko Dubai, licha ya wananasa kusema kwamba kampuni hiyo haifai ipewe kandarasi. IEBC ikisema itawalika wawakilishi wa Jubilee na NASA kufuatilia shughuli ya uchapishaji wa karatasi hizo, usafirishaji na hata kufunguliwa kwake. Na baada ya malalamishi kadhaa kuhusiana na karatasi ziada zilizochapishwa katika uchaguzi uliopita, IEBC sasa ikipendekeza kupunguzwa kwa idadi hiyo. Na kutokana na makosa yaliyoshuhudiwa katika uwasilishaji wa matokeo na fomu za matokeo zenye makosa, IEBC inapendekeza kusisitiza fomu 34A na 34B kutoka vituo vya kupigia kura na vya ujumuishaji mtawalia zinatiwa saini na kupigwa mhuri. Kadhalika, wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo bunge wakitakiwa kuwasilisha fomu asili za vituo vya kupigia kura katika kituo cha kitaifa cha ujumuishaji kwenye ukumbi wa Bomas. Hatua hii ikinuiwa kuhakikisha matokeo ya urais yanapotangazwa yanazingatia kila fomu. Na IEBC inapojiandaa kuboresha mfumo wake wa teknolojia, sasa inawaalika NASA na Jubilee kuteua wawakilishi watakaofuatilia mfumo mzima wa IEBC. Nayo mitambo iliyotumika katika uchaguzi wa Agosti itafanyiwa ukaguzi kabla ya kutumika katika uchaguzi ujao. Wananasa wakihisi IEBC ingewapa stakabadhi hiyo mapema.
We are seeing it for the first time. We have not read it in detail. It's about 8 pages or 9 pages of a document. So it is only fair that we go back, look at this document.
Really, we must respect the independence of IEBC. We can't be complaining about an agenda. IEBC is coming forward with information they want to share with us.
Naibu Rais William Ruto aliongoza kikosi cha Jubilee katika afisi za IEBC akawasuta wananasa wanaoshikilia kuwa maafisa sita wakuu wakiwemo afisa mkuu Ezra Chiloba wasisimamie uchaguzi.
A failure of our competitors to understand where the election is won or lost. It is won or lost with the voters.
We are ready to have a structured meeting where all the cards are on the table.
Changamoto kuu kwa IEBC sasa ni kuweza kuainisha mitazamo pinzani ya NASA na Jubilee katika matayarisho kwa uchaguzi wa mwezi ujao, swala ambalo lazima IEBC iweze kuangazia ili kuendelea na maandalizi ya uchaguzi huo. Sam Kituko, Citizen Nipashe, Nairobi.